Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax amesema Tanzania itaendeleza mahusiano na nchi rafiki ikiwemo China katika kuimarisha diplomasia ya ulinzi ili kuongeza uwezo kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi katika kukabiliana na matukio mbalimbali ya matishio ya amani duniani. Mwanahabari wetu George Marato anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kufunga zoezi la medani na ushirikiano wa miaka 60 kati ya JWTZ na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, waziri huyu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, mbali na kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulizia zoezi hilo kufanyika hapa nchini, amesema zoezi hilo limeimarisha ushirikiano na undugu kwa mataifa hayo mawili.
Faida ni kubwa. Labda tu nianze kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuimarisha uhusiano na nchi mbalimbali. Na kama mnafahamu sasa hivi uhusiano wetu na China uko juu sana, tumeupeleka kwenye ngazi ya juu kabisa, na kwa kuridhia tufanye zoezi hili. Manufaa ni mengi. Kama mnavyofahamu sisi na China ni ndugu wa muda mrefu, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kimoja, zoezi hili linaimarisha uhusiano kati yetu na China, na tunapoimarisha uhusiano kati ya China, ingawaje ni zoezi la kijeshi, lakini tunaimarisha uhusiano kwa ujumla wake, na hili kwa sababu ni zoezi la kijeshi, tunaimarisha pia diplomasia ya ulinzi. Lakini pia hiyo ni faida ya kwanza kwamba linaimarisha ushirikiano na undugu ambao tumekuwa nao miaka mingi sana tangu tumepata uhuru. Lakini pia kama mlivyoona, mmeona bila shaka kwenye zile demonstration ambazo tumefanya. Kwa hiyo zoezi hili pia linatuwezesha kubadilishana ujuzi, linatuwezesha kubadilishana uzoefu, kwa kufanya hivyo tunaimarisha uwezo wetu na ujuzi wetu katika sekta yetu ya ulinzi katika jeshi letu. Unapokuwa unafanya kazi na mwenzako, wewe una ujuzi wake, yeye ana ujuzi wake, lakini pia mnapokuleta nguvu ya pamoja mnaweza kubadilishana uzoefu. Na sasa hivi kama mnavyoona dunia inakwenda haraka sana kiteknolojia, lakini matishio ya amani pia yanabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo mnapo sasa kuwa pamoja mkafanya hili zoezi, mnaweza pia mkapashana habari, mkajua kwamba wenzetu mnafanya nini, hiki kiko namna gani. Na mmesikia pale katika maelezo tulifanya mazoezi ya majini, lakini na mazoezi ya nchi kavu, na huku kote kuna matishio ya kawaida, lakini pia kuna matishio ambayo yanajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo hizo ndio faida kubwa mbili: kuimarisha uwezo wetu, kudumisha undugu na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Katika salamu zake kwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania ambazo zimetolewa na waziri huyu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Rais Samia Suluhu Hassan amesema anajivunia kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na jeshi lenye uweledi wa hali ya juu.
Nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwenu makamanda wote, maafisa wote na maaskari. Anawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Anajivunia jeshi letu lenye weledi mkubwa, na mazoezi haya ana imani yameongezea uwezo, na anasema yuko pamoja na nyinyi. Nakushukuru Jenerali Mkunda na timu yako yote kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya. Hii si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Tuendelee kudumisha ushirikiano kati yetu na nchi marafiki, marafiki wa kimkakati na marafiki wa aina zote.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda amesema utashi wa Rais Samia Suluhu Hassan umewezesha jeshi hilo kuwa na vifaa vya kisasa na uwezo wa hali ya juu.
Ningeanza kwa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuliwezesha jeshi lake hili kuwa na vifaa vya kisasa kama mlivyokwisha kuviona. Lakini kwenye upande wa manufaa ambayo tunayapata au tumeyapata kutokana na hili zoezi letu la pamoja na kati ya TPDF na China yako mengi sana. Lakini makubwa labda nianze na hili la ushirikiano. Tunafahamu kwamba Tanzania na China tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu uliowekwa, misingi yake imewekwa na waanzilishi wa mataifa haya, Mao Zedong lakini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunakuja Tunajazia au tunaongeza tunajenga matofali kwenye huu msingi ambao uliwekwa na waanzilishi wa mataifa yetu. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuimarisha ushirikiano au huu udugu wetu uliopo kati ya Tanzania na China. Lakini pia manufaa mengine yapo. Tumeweza kuona, tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Kwa kufanya mazoezi tunaweza tukajua jeshi letu sasa hivi lina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona uwezo wa jeshi letu, jinsi vijana walivyokuwa na morali wa hali ya juu, lakini pia jinsi walivyoweza kuperform, walivyoweza kudeliver kwenye zoezi. Kama mlienda kwenye target kule, mmeona target zimepigwa karibia zote. Huo ni uwezo mkubwa sana wa jeshi letu. Ziko faida nyingi, lakini baadhi yake ni hizo. Labda lingine naweza nikasema tumeweza kuongeza hamasa kwa askari wetu. Askari wetu wameongeza hamasa kwa sababu hawajapata muda mrefu kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao kutoka nchi za mbali kama China. Kwa hiyo hamasa imeongezeka sana kwa vijana wetu. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona vijana wanavyoimba kwa hamasa kubwa. Ile imeongeza hamasa. Kwa hiyo ni baadhi ya faida ambazo tumezipata kwenye hili zoezi letu la pamoja.
Waziri huyu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na waambata wa kijeshi wa nchi rafiki wameshuhudia zoezi la kulenga shabaha, zoezi la kukabiliana magaidi ambayo limehusisha vikundi vya askari wa Tanzania na China. Hatimaye mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambayo yameshirikisha Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi wa China yamehitimishwa leo katika viwanja hivi vya Mapinga. Mimi ni George Marato wa GMTV.